Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Karibu tena katika kipindi chako, kipindi cha darsa ya Bulughul Marami. Kupitia kipindi hichi huwa tunasoma ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kupitia kitabu chetu cha Bulughul Maram. Na leo kwa mara nyingine tena tutasoma hadithi nambari 56. Ni hadithi adhim, nikukaribishe tuweze kuisoma hadithi hii kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala جعل النبي صلى الله عليه وسلم 3 أيام ولياليهن للمسافر ويوما وليلة للمقيم، يعني في المسح على الخفين. أخرجه مسلم. Kutoka kwa Ali, radhi za Allah ziwe juu yake. Ali ibn Abi Talib, mtoto wa ami ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na pia ni mke wake na Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema amejalia Nabii wa Allah, sala na salamu ziwe juu yake, masiku matatu, usiku tatu na mchana tatu kwa msafiri, na usiku na mchana kwa mkazi, kwa maana katika kupaka juu ya hofu mbili. Na hadithi hii amefanyia takhriji Imam Muslim. Hadithi ni sahihi kwa mujibu wa mapokezi ya al-Imam Muslim. Kuna maneno ya mageni yaliyotumika katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathata ayami al-yawm min tulu'i al-fajri thani ila ghurubi shamsi. Siku ni kutokea, kwa maana mchana, kutokea kuchomoza jua mpaka hadi kuzama jua. Walidha man faala shay'an bin nahar, hapa itasema yule aliyefanya kitu mchana, wa akhbara bihi baada ghurubi shams, na akatupa habari ya kile alichokifanya baada ya jua kuzama, yaqulu faaltuhu ams, atasema nimefanya jana. Wewe ukasema ilikuwa leo leo, wewe si mchana ulikuwa unafanya hivi. Hapana ndugu yangu, siku hubadilika baada ya jua kuzama katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo kama umefanya kitu mchana ukakutana na mtu baada al-isha, utamwambia jana nilikuwa niko sehemu fulani na nimefanya jambo fulani. Kinachotakiwa akuelewe ni mchana uliopita baada ya jua kuzama na kuingia huo usiku mliopo. Akielewa ni ile siku iliyopita ya nyuma, kwa maana ya kwamba ni ule usiku mwingine afu mchana wake, hapo amekuelewa tofauti na ilivyo katika uhalisia. Wastahsana ba'dhuhum an yaqul amsi alqarib, japo kuwa Waarabu wengine wanasema kama kitu umekifanya mchana, jioni tu kamfahamisha mtu au usiku wake, unatakikana uambatanishe bil amsi alqarib, bil amsi alqarib fa'altu kadha wa kadha, ile jana ya karibu hapa nimefanya kitu fulani na fulani. Mtu atakuelewa unakusudia mchana wake. Wa huwa mudhakkaru, neno ayyam ni neno ambalo ni mudhakkar, liko katika sifa ya mudhakkar. Wajamuhu ayyam, na wingi wa neno yaum ni ayyam. Jamuhu muannath, wingi wake uko katika dhamiri ya kike. Fayuqalu ayyamu mubaraka, utasema ayyamu mubarakatu, masiku yaliyobarikiwa kwa kuweka baraka Kwa sababu ni sifa ya masiku ambayo yako katika dhamiri ya kike, ile sifa yake itakuwa ina dhamiri ya nini? Ya kike. Layalihinna jamu laila. Layal ni wingi wa neno laila ambao ni usiku. Qala fil misbah, imesema katika kamusi inaitwa al-misbah, wa qiyasu jamuha lailatun, iliyo katika uzani mzuri wingi wake inatakikana iwe lailatun wa laila au laila min ghurubi shamsi ila tului alfajr, na wakati wake huanza jua litapozama mpaka jua litakapochomoza au alfajiri litakapochomoza. Waqala fi almujma' alwasit, imesema katika almujma' alwasit, tuqalu fa'altu lailata kadha, nimefanya usiku jambo fulani, min subhi ila nisfi nahar, tokea asubuhi mpaka nusu ya mchana. Fa idha intasafa an-nahar qulta albariha, kama yani ukitoke kuanzia ulivyopambazuka jua mpaka hadi nusu ya mchana, unasema nimefanya kitu usiku. Nimefanya fa'altu lailata kadha, nimefanya usiku kitu fulani fulani. Lakini kutokea baada nusu ya mchana kuendelea, ukiwa unazungumza kitu ulichokifanya usiku, utasema fa'altu albariha, nilifanya katika nimefanya jana sasa, au nimefanya katika usiku uliopita. Hiyo ni utaalamu wa lugha ya Kiarabu. Al-laila, fa'altu al-laila, kwa maana ni wakati mdogo uliopita. Lakini albariha ni masaa fulani, lakini masaa yenyewe yalikuwa ni ya usiku, yameshapita kiasi kirefu. Kwa huu ni utaalamu na ni utamu wa lugha ya Kiarabu. Kwa wale wanaojua, ukisema fa'altu albariha, anajua wewe wakati unaozungumza hapa ni kuanzia dhuhur kabla ya kuzama jua. Ukisema fa'altu laila, unazungumza kuanzia asubuhi mpaka saa 6. Japokuwa albariha wa laila yote inakusudiwa ni usiku. Ai al-lailatu allati qad mada, nimefanya jambo hili usiku uliopita. Ma yukhadhu min alhadith. Hasa tuje katika fiqhi na ahkamu mbalimbali zinazopatikana katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muddatu mashil muqim. Hapa tumepata wakati wa mkazi ambaye hajasafiri, wakati wake wa kupaka juu ya hofu mbili, anapaka kuanzia wapi mpaka lini? Yaumun wa laila, ni mchana mmoja na usiku wake. Wayakunu ala rajih min qawli ulama, na iliyo sahihi kupitia kauli za wanawachuoni, min ibtidai lmashi, kuanzia pale alipoanza kupaka, baada alhadathi, baada ya kutengukwa na udhu, ila mithli waktihi min alyaumi thani, mpaka mfano wa wakati ule ule alikoanzia kupaka hadi siku ya pili. Naomba unielewe vizuri hapa, inahitaji kidogo utulivu. Kama ulikuwa unashughulishwa na jambo, hebu nipe usikivu wako ili niweze kufahamisha hichi ambacho nakizungumza. Baadhi ya kauli za wanawachuoni ambazo zimepewa nguvu katika hoja yao kupitia hichi ninachokisema, wanasema hivi: wakati wa mtu ambaye ni mkazi hajasafiri, yeye atahesabika usiku na mchana kupaka kwake kuanzia alipovaa zile hofu mbili au pale atakapotenguka udhu. Sasa anaanza kuhesabu hapo mpaka siku ya pili wakati kama huu. Hoja, kauli yao iliyo sahihi ni pale atakapoanza kupaka. Kwa mfano, alizivaa hofu mbili asubuhi saa 1 ya leo, kufika saa 7 adhuhuri akatengukwa na udhu, anataka atawadhe, achukue udhu. Hapo wakati anachukua udhu, kwa sababu akifika miguuni hatovua hofu mbili, atapaka. Wakati wa kupaka ataanza kuhesabu hapa siku na mchana wake. Kwa hiyo ameanza kupaka adhuhuri mpaka kesho tena adhuhuri, haitohesabika ule wakati aliovalia zile hofu mbili. Hii ni kauli ya wanawachuoni. Muddatu mashi lmusafir, ama muda wa wakati wa msafiri, thalathata ayami wala yalihin, ni mchana tatu na usiku wake. Kwa mfano amevaa leo siku ya Jumatano baada al-asr, Akaja kutenguka udhu kesho siku ya Alhamisi baada al-asri, ataanza kuhesabu masiku matatu na mchana wake kuanzia pale alipotenguka udhu, sio pale alipovalia, kwa kauli yenye nguvu, kati ya kauli mbili zenye nguvu. Kauli nyingine nasema pale utakapovaa ndio unakoanza kufanya nini? Kuhesabu. Muddatu mashi almusafiri thalathata ayami wa layalihinna, muda wa kupaka kwa msafiri ni mchana tatu na usiku wake. Wa huwa min ibtidai almashi, ni kuanzia pale atakapoanza kupaka, sio pale atakapoanza kuvaa. Baada alhadathi, baada ya kutenguka udhu, ila mithli waktihi min alyaumi rabi, mpaka siku hiyo alikoanzia kupaka, mfano wa siku kama ile au wakati kama ule alipoanzia kupaka. Alivaa leo siku ya Jumatano baada al-asri, akaja akatenguka kesho siku ya Alhamisi baada al-asri. Sasa hesabu kuanzia hapa siku ya Alhamisi baada al-asri masaa 72, utakutana atakuja kuvua siku ya Jumapili. Tuko pamoja? Naam, nadhani ndugu mtazamaji uko makini na unanifuatilia vizuri. Hii ndiyo fiqhi ya hadithi hii. Jambo lingine tunalojifunza kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mithlu al-khufaini fil mudda, mfano wa hofu mbili kuzivaa na kupaka katika wakati. Al-imama ni kilemba kinachofungwa, wa khumru nisa, na zile shungi za wanawake, inda man yaqulu bijawazi almasi alaiha, kwa moja ya kauli ambazo zinasema akina mama wakiwa wamevalia shungi zao pia wao inajuzu kupaka na sio kuondoa shungi lake. Fafiha khilaf, upande wa akina mama wanawachuoni wamekhtalifiana, warajih jawaz dhalik, japokuwa kauli yenye nguvu na iliyo sahihi zaidi ni kupaka juu ya vilemba vyao au shungi zao. Fil hadithi dalilun ala hikmati shari, katika hadithi hii tunapata dalili ya hekima ya kisheria, wa tanzili al-umuri manazilaha, na kuweka kila jambo katika sehemu yake, wa i'tibar al-ahwal, na pia sheria inachunga hali za watu, hali za mazingira, nyakati na misimu, na watu wako katika kipindi gani, wamefikwa na hali gani. Sheria inachunga mambo yote bila ya kumkwaza yoyote katika ibada ambayo anaifanya. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama farraqa huna baina al-musafir wal-muqim. Mtume sallallahu alayhi wasallama ambao wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hazungumzi kwa matashi yake, kwa matamanio ya nafsi yake, isipokuwa ni wahyi yanayofunuliwa kwa Allah. Amemtenganisha mtu ambaye ni mkazi msafiri, yuko mtaani anakula bata lake, na yule ambaye anapambana yuko safarini ana mazonge mbalimbali. Fajala lilmusafiri muddatan atwal, akamjalia yule aliyosafiri ana muda mrefu katika kuzivaa hofu zake na kuto kuhangaishwa kuzivua na kuzivaa, min muddati almuqim, tofauti na mkazi ambayo yuko nyumbani anakula bata. Muraatan bihali almusafiri wa mashaqatah wa ihtiyajihi ila ziyadati almudda, kwa kuchunga hali ya msafiri na mashaka anayoyapata katika safari yake na haja yake kubwa kuendelea kubaki na hofu zake bila kuhangaishwa kuzivua huku na kule. Bikhilafi almuqim almustaqirri almurtah, tofauti na mkazi ambao ametulizana na kula bata lake. Wallahu hakimun alim. Na hapa inaonyesha kwamba Allah ni hakimu na ni mjuzi, ana hekima nyingi na ni mjuzi wa kila jambo na kila kitu anatuwekea katika wepesi wake. Na hii inaonyesha kwamba dini ya Allah ni nyepesi, haimkwazi yeyote. Unaumwa, Allah kakupa wepesi wako. Msafiri, Allah kakupa wepesi wako. Mkazi, Allah kakupa wepesi wako. Tajiri, Allah kampa wepesi wake. Maskini, Allah kampa wepesi wake. Mkubwa, Allah kampa wepesi wake. Mtu mzima, mzee kikongwe, Allah kampa wepesi wake. Mama mjamzito, mama mwepesi, wote wa Allah tabaraka wa taala kawapa wepesi wao. Dini wanaitekeleza katika mazingira yao. Yuko katika eda mwanamke, hayuko katika eda, Allah amewapa wepesi wao, na kila mtu anafanya ibada kulingana na hali yake ilivyo. Allahu akbar. Hii ni kuonyesha kwamba sheria hii si ya mwanadamu na wala si ya kikundi fulani wala si ya jamii fulani wala si ya ukoo fulani, wala si ya taifa fulani, bali ni sheria ya Allah jalla wa ala, al-Khaliqul Bari'u al-Musawwir, sheria ya Allah muumba, tena aliyetutengeneza maumbile yetu yanaendana sambamba na kile alichotuamrisha, haitofautiani na chochote. Ndugu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutaendelea tena baada ya kupata pafu mbili za maji. Assalamu alaikum. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kurudi kutoka mapumziko, bado tuko sambamba na wewe kuielezea hadithi hii, hukumu zake zinazopatikana. Hebu tuendelee kupata mafunzo mbalimbali katika hadithi tuliyoisoma. Fihi bayanun yusri shariati wa samahatiha, inaonyesha uwepesi na urahisi na ulaini wa sheria ya dini ya Kiislamu. Wa muraatiha li ahwali nnas, na dini ya Allah tabaraka wa taala inachunga hali za watu, fi waktihim wa dhafihim wa hajatihim, katika fi quwwatihim, wakiwa watu wana nguvu, wa dhafihim, wakiwa ni madhaifu, wa hajatihim, na wakiwa na haja mbalimbali. Sheria ya Allah tabaraka wa taala inachunga kila kitu. Tizama, nisikutoe mbali, tizama hapa katika mfano aliotutolea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni msafiri, anapiga masafa tena na treni kutoka Dar es Salaam kwenda mwisho wa lami kule Kigoma, na ni siku tatu hizo kama wanavyosema wahusika waliowahi kusafiri na chombo hicho kwenda maeneo kama hayo. Hizi siku tatu huyu mtu, sisemi hamna maji kwenye treni, yapo, lakini Allah tabaraka wa taala akampa wepesi huyu mtu kutafuta maji huku mara kwa mara ya kuchukua udhu na kukosha miguu yake, akamwepesishia. Bwana, wewe unasafiri kutoka hapa mpaka Kigoma, basi wakati unachukua udhu ukikosha miguu yako, kosha mikono, kosha uso, kosha mikono mpaka kichwa, na hofu zako usizivue, soksi zako pia usizivue mpaka juu yake, wala tosibabaike, alafu fanye ibada yako ya swala. Hii ni wakati ambao mtu ana haja. Nikutoe hapa nikupe mfano mwingine ambao hauko sawa na huu. Msafiri yuko ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani, lakini sasa apewe na uzito wa funga. Allah tabaraka wa taala akamwondoshea funga, atakula kwa wakati wake, atapata chakula kwa wakati, kwa sababu angepewa funga itafika wakati wa kufutari, inawezekana hata chakula chenyewe cha kufutari akawa hana, lakini akiwa ni msafiri atakula kwa wakati atakaokuwa nao yeye nafasi ya kula. Chombo alichosafiri nacho kinapita maeneo ya kula, ni maeneo ya mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo sheria imempa kila mtu wepesi wake kulingana na mazingira yake na haja inavyokuwa inahitajika. Tusome hadithi nyingine na tupate faida yake kama tunavyopata faida katika hadithi zilizopita. Nikukumbushe, tumefika hadithi nambari 57. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullah wa rahimana jami'an. Wa an Thawbana radhiyallahu anhu qala ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama sariyatan faamarahum an yamsahu ala al-asaibi, yani al-amaima wat-tasakhin, yani al-khifafa. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahahahu al-Hakim. Kutoka kwa Thawbana radha Allah ziwe juu yake anasema alituma mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, kundi la kwenda katika vita. Faamarahum, mtume huyo huyo akawaamrisha hili kundi linaloenda vitani, an yamsahu ala al-asaibi, kupaka juu ya vilemba vyao, yani al-amaim, vilemba, Watasakhin, na kupaka juu ya hofu zao, yani alkhifaf. Rawahu Ahmadu, ameipokea hadithi ya Imam Ahmad wa Abu Dauda wa sahahu al-Hakim, na Abu Daud na amesahihisha hadithi al-Imam Abu al-Hakim. Al-Hakim. Darajatul hadith, hadithi daraja yake ni lipi? Alhadithu sahahahu al-Hakim, hadithi hii ameisahihisha al-Imam al-Hakim. Wa wafaqahu adh-Dhahabi fi talkhisihi, al-Imam adh-Dhahabi naye amemwafiki al-Hakim katika talkhisi yake. Qala fi al-Muharrar, imesema katika al-Muharrar, rawahu Ahmad wa Abu Dauda wa Abu Ya'la al-Musili wal-Hakim wa qala ala sharti Muslim, wamesema juu ya sharti ya Muslim. Wa fi qawlihi nadhar fa innahu min riwayati Thawr ibn Yazid ibn Zaid an Rashid ibn Sa'd an Thawban wa Thawr lam yar lahu Muslim. Hii hadithi ina nadhar, silsila hii ya sanad ina nadhar kwa sababu kuna riwaya ya Thawr ibn Zaid ibn an Rashid ibn Sa'd kutoka kwa Thawban, na Thawr hajaonana na Muslim, bali infarada bihi al-Bukhari wa Rashid ibn Sa'd lam yahtaju bihi al-Shaykhani wa wathaqahu Ibn Ma'in wa Abu Hatim wal-Ajali wa Yaqub ibn Shayba wan-Nasa'i wa khalafahum Ibn Hazm wa alhaqa mahum. Wa qala al-Hafidh fi ad-Diraya juz al-awwal raqam 72 isnaduhu munqati', amesema isnadi yake ni munqati' wa dha'afahu al-Baihaqi wa qala al-Bukhari hadithun la yasih. Mufradatul hadith, maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii. Sariyatan jamuhu saraya, neno saria wingi wake ni saraya. Wa hiya alqita'atu min aljaysh, ni kundi fulani katika sehemu ya jeshi. Sumiyati sariyatan, imeitwa kundi hili ni saria liannaha tasri fi khifya, kwa sababu huwa linaenda kwa wakati wa kujificha, nao si mwingineo ni wakati wa usiku. Wa hiya ma baina khamsata anfus, ni tokea kuanzia watu watano ila 300 mpaka hadi takriban watu 300. Wa hiya min alkhairi nahwu 400 au kama ni kundi la ngamia basi kuanzia 400 na kuendelea. Wastalaha ulamau sariyata an-nabawiyya ala anna kulla jayshin lam yakun fihi rasul sallallahu alaihi wasallam, na wamechukua mustalah huu wa saria ulama sira, wanawachuoni wa ilmu ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala anna kulla jayshin, kwamba kila jeshi ambalo hakuwemo ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeshi hilo linaitwa saria. Wa kullu ma hadhara fihi sallallahu alaihi wasallam, na kila vita ambavyo Mtume alihudhuria vinaitwa ghazwa. Kwa hiyo hii ni mustalah. Asaib mufraduha isaba, mmoja wake ni usaba. Wa hiya ma usiba bihi ras, ni kile kilichofungiwa kichwa, min mindili, kitambaa, wanahuhu, mfano wake. Al-amaim mufraduha imama, amaim mmoja wake ni imama, wa hiya ma yulafu ala ras, ni kile kinachozungushiwa kichwa. Kuna kufungwa ambayo kinaitwa asaib, kinafungwa, alafu kuna kile ambacho kinachozungushiwa ni imama. At-tasakhin bi fathi ta naw'un min al-khifaf, ni aina ya khofi. Qala Thalab la wahida laha min lafdhiha, neno hili halina umoja wake, yani al-khifaf au al-akhfaf, inaweza kawa kwa wingi wa khifaf au al-akhfaf. Ma yukhadhu min al-hadith, fiqhi na mafunzo tunayopata kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jawazu al-mashu ala al-imama wal-khifafu fi safar, tumepata kwamba inajuzu mtu kupaka juu ya kilemba kama anachukua udhu na hofu mbili katika safari. Kama yajuzu fi safari, kama ambavyo inajuzu katika safari, fa inahu yajuzu aidan fil hadhari, pia ukiwa mkazi nyumbani inajuzu. Sio kaniuliza hilo swali baadaye tukimaliza kipindi, hapana. Farukhsatu amma, ruhusa hii ya kupaka juu ya kilemba, pamoja na kwamba tumeanza kuizungumzia ya msafiri, tunasema kwamba ipo hata kwa yule ambao ni mkazi nyumbani, amefunga kilemba chake, ataruhusiwa kupaka juu yake.
Fihi taalimu ljeish walghazawatu walmusafirin. Pia ndani ya hadithi hii kunayo mafunzo ya majeshi na vita ambavyo yumo ndani yake mtume na wasafiri, ila ma yahtajuna ilayhi min alahkami shar'iyya, mambo ambayo wanayahitajia katika safari zao, ima za kivita au za kibiashara au za kawaida. Wana mambo ambayo hadithi hii imetufunza. Fafihi tambihu ulatul umur, pia katika hadithi hii wanatanabahishwa na kuzinduliwa viongozi wa makundi mbalimbali yanayoenda katika mambo ya kheri, wa quwadul jeshi, hasa haya ambayo yanaenda katika vita, wa kibaru rijalul amni, na wakubwa katika viongozi wa majeshi, an yu'inu an ya'nu bitawiyati junudihim at-tawiyati shar'iyya, waongoze makundi yao kwa kuchukua hatua na miongozo ya kisheria. La siyama fil ahkami allati yahtajuna ilaiha, hasa hasa pale ambapo wanatakana wawaelekeze na wawafunze vikosi vyao katika mambo ambayo wanayahitajia ya kisheria katika misafara yao. Hapa anazungumzia pale ambapo kuna jeshi la Kiislamu mfano, na au kuna kikundi fulani cha Waislamu wanafanya maendeleo mbalimbali kwa mjumuiko wa pamoja. Sasa hivyo vikundi hao wana umoja, wanatakikana pale wanapokuwa na umoja fulani wawe na viongozi na viongozi wao wawaelekeze wale wanaowaongoza katika mambo mbalimbali ya kisheria. Leo hii ni kutolee mfano, watu wanakuwa na vikundi mbalimbali, vipo vya sakosi wanaita wenyewe, vipo vya vikoba, vipo vya vibuku, vyovyote watakavyoviita hivyo vikundi. Hivyo vikundi mnatakiwa, ndugu zangu Waislamu, muwe na viongozi wanaotambua sheria ya Allah. Muda wa kuwa nyinyi ni Waislamu, usijiingize tu kwenye kundi fulani bila ya kutambua misingi ya dini yako. Itakuja kukugharimu siku ya Kiyama, kwa sababu utakujikuta kwamba umeingizwa katika vikundi vya riba, umeingizwa katika miamala ya haramu, umeingizwa katika mambo ambayo sheria yako ya dini yako haitambui na imeviharamisha. Kwa hiyo unatakikana unapoungana na watu fulani, kwanza chunga misingi ya dini yako na mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Usijichomeke chomeke tu katika kila kikundi, utaenda kuangamia na utaenda kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala kwa mambo utakayoyafanya kwa kutokujua, na ile hali wewe una mwongozo wa dini yako na kitabu chako kiko wazi. Sio kila kundi tu unajichomeka muda wa kuwa eti kwa kuangalia kwamba una faida unapata ya kidunia ya kupata pesa. Hapana. Hata huko uliko panatakikana pachungwe mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Kama mnapeana pesa, inatakikana uulize mashekhe zako, walimu wako, je, huu utaratibu tunaopeana pesa unaruhusiwa kisheria au hauruhusiwi? Ewa anna al-ansaba fi tawjihi al-ama wa irshadihim an yu'tu min al-ilmi al-masaili allati hum fi hajati ilayha. Hapa katika hii hadithi tunajifunza kwamba iliyokuwa ni munasaba na iliyokuwa ni nzuri, njia nzuri ni kuwafunza watu wasiojua vitu yale ambao wanahitajia katika maisha yao ya kila siku. Hatuwezi tukaanza kukuelimisha wewe mambo ambayo wewe huyahitaji leo hii. Siwezi nikaanza kukuelekeza elimu ya juu na wakati wewe hata udhu wako huujui, hata tahara yako huijui, hata sala yako huijui, hata mambo ambayo katika jamii yako unaoishi huyajui. Tunatakiwa tuelimishane yale ambayo tunaishi nayo kila siku. Sifata mashi al-imama wa huwa an yamsaha biyadihi al-mubtalla bilmaa dhahiri al-imama duna batiniha. Namna ya kupaka kilemba, unaloanisha mikono yako alafu kisha utapaka juu yake na wala sio ndani ya kilemba. Lianna alaha yushbihu dhahirul khufi, juu ya kilemba ni sawa na juu ya nini? Ya khufu. Wala yajibu an yumsaha ma al-imama ma jarati al-ada bikashfihi, wala si wajibu ukipaka kilemba eti sehemu ambako inakuwa wazi pia uitafute uipake. Haula alladhina amarahum an-nabii sallallahu alayhi wasallam bil mashi ala al-asaib wal khifab junudun kathiruna wa musafirun, hawa ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaamrisha kupaka juu ya vilemba vyao na hofi zao ni jeshi ambalo lilikuwa kubwa, walikuwa wamesafiri, tena ni masahaba radhiallahu ziwe juu yao. Na hawa masahaba Kulingana na maisha yao magumu, walikuwa ni watu ambao wanapambania dini ya Allah, wanaenda masafa marefu, na kwa hali zao ngumu na maisha yao magumu, bila shaka hata vilemba vyao vinawezekana vilikuwa vimechanika. Kwa hiyo tunavyoambiwa walikuwa wanapaka, sio lazima eti kiwe kilemba kiwe kizima hakijachanika hata kidogo. Hata kama kimechanika, bila shaka itafaa kukipaka. Ndugu mtazamaji, hii ilikuwa ni darsa yetu ya leo. Ni kuombe usikivu mwema katika vipindi vingine vijavyo na ufuatiliaji mzuri bila ya kuacha kusubscribe katika chaneli ya Sheikh na kufuatilia chaneli hii kwa karibu kwa ajili ya kupata faida mbalimbali za dini, mihadhara mbalimbali na darsa mbalimbali. Wa ila huna aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.